Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wa Kismat Online TV, leo nataka nikujuze mambo mawili tofauti kidogo, yawezekana hukuwahi kuyasikia kabisa, lakini kupitia Kismat Online TV leo utayafahamu. Jambo la kwanza ni kuhusu janga lililotokea katika kisiwa cha Krakatoa. Ili lilitokea mwaka 1883. Lakini jambo la pili ni juu ya maisha ya Mfalme Bolkiah wa Brunei ambayo yanatisha kama sio ya kushangaza. Fuatana nami msimuliaji wako Kiwa Strong mpaka tamati, ila usisahau tu kucomment, kusubscribe, kushare na kulike taarifa zetu mbalimbali ili uwe wa kwanza kufikiwa nazo kila wakati. Tuanze kwa kulitizama hili janga la Krakatoa. Krakatoa ni kisiwa kinachopatikana katika bahari ya Hindi huko Indonesia, karibu na visiwa vya Java na Sumatra. Krakatoa huwa inakumbwa na milipuko ya volkano kwa miaka kadhaa, lakini janga kubwa kuwahi kutokea lilikuwa ni lile la mwaka 1883. Wakati huo Indonesia ilijulikana kama Dutch East Indies. Mlipuko wa volkano wa Krakatoa mwaka 1883 unajumuishwa kama ni moja ya milipuko iliyowahi kuua maelfu ya watu katika historia ya milipuko ya volkano. Volkano ya Krakatoa ilianza kulipuka siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 8 1883 mchana na kudumu mpaka siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi wa 8 1883 wakati wa asubuhi. Mlipuko wa volkano hiyo uliambatana na tsunami na kusababisha uharibifu wa zaidi ya asilimia 70, ambapo zaidi ya watu 36,417 walipoteza maisha. Madhara yake yalijionyesha sehemu mbalimbali za dunia. Mlipuko ulikuwa mkubwa uliosababisha wingu zito lililoenea kwa takribani zaidi ya kilomita 4830, ambalo hili lilitoa gesi ya salfa kwa zaidi ya tani milioni 20. Hii ilipelekea upungufu wa kiwango cha nyuzi joto kwa centigrade 1.2 na kupelekea kipindi cha baridi kilichodumu kwa miaka 5 duniani kote. Wingu zito baada ya mlipuko wa tatu lilipanda juu na kufikia umbali wa altitude kilomita 6 na kuzalisha nguvu zaidi ya 200 megatons. Hii ni mara 4 zaidi ya nguvu iliyozalishwa na bomu la Tsar Bomba la thermonuclear lililofanyiwa majaribio na Umoja wa Soviet, ambalo ndilo bomu kubwa zaidi kuwahi kuachiwa duniani. Mlipuko wa tatu ndio mlipuko uliotoa sauti kubwa zaidi kuwahi kusikika katika historia ya dunia, zaidi ya dB decibel 310, ambayo ilisikika zaidi ya umbali wa kilomita 5000. Majivu na ujiuji wa moto iliruka zaidi ya kilomita 80 na kuambatana na tsunami yenye kina cha zaidi ya futi 30 lililosambaa kwa zaidi ya kilomita 16. Inasemekana kabla ya mlipuko kulikuwa na dalili za nyufa na matetemeko ya ardhi, lakini watu hawakuchukua tahadhari mapema kwa kutokujua madhara ambayo yangejitokeza mbeleni. Mtazamaji wa Kismat Online TV, ukitaka kujua zaidi, kuna movie inaitwa Krakatoa, imeelezea matukio yote katika janga hilo. Nikiachana na hiyo, wacha nikupe simulizi kidogo ya maisha ya Mfalme Bolkiah wa taifa la Brunei ambayo yanatisha kama sio kushangaza. Jina lake halisi ni Sultani Haji Hassan Bolkiah wa Brunei, taifa lililopo mashariki kusini mwa bara la Asia. Amekuwa sultani kwa miaka 29 wa Brunei, yenye mji wake mkuu uitwao Dar es Salaam kwa miaka 52 sasa, tangu alipoingia madarakani mwaka 1967 kwa kumrisi baba yake mzazi. Mwaka 1980 alitajwa na gazeti la Forbes kuwa mtu tajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wa dola bilioni 12. Mbali na kuwa sultani, pia huyu ni waziri mkuu wa Brunei, pia ni waziri wa ulinzi na ni amiri jeshi mkuu, ni waziri wa fedha, ni waziri wa mambo ya nje na waziri wa biashara. Yaani yeye peke yake tu anaongoza wizara tano na pia ndiye amiri jeshi mkuu katika taifa hilo. Sultani huyo ndiye anayemiliki magari mengi zaidi duniani, kwani kwenye yadi yake kuna Ferrari 452, Koenigsegg 134, BMWs ziko 209, Jaguar ziko 179, Aston Martin ziko 11 McLaren F1S ziko 11, Lamborghini ziko 21 na Rolls Royce ziko 600. Pia huyu ana gereji kubwa zaidi duniani. Anamiliki na kukaa kwenye jumba kubwa zaidi duniani lenye ukubwa wa ekari 49, nyumba hilo likiwa na vyumba vya kulala 1788 na mabafu ya kuogea yako 257. Ni msomi huyu wa hali ya juu akijikusanyia jumla ya shahada za awali bachelor degree 6, shahada za uzamili master degrees 6 na shahada za uzamivu PhD 2. Ameifanya nchi yake kuwa ya kwanza kwa wananchi kutokulipa kodi. Huduma zote za afya ni bure kwa watu wote, kwani hazina ya mafuta na utalii ndizo zinazolisha nchi yake. Anamiliki ndege iliyotengenezwa kwa dhahabu yenye thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 520. Ndege hiyo ina sebule, vyumba vya kulala, bafu pamoja na choo. Pia yeye mwenyewe ndiye rubani wa ndege hiyo. Anamiliki viwanda vya kusafisha mafuta vinavyomuingizia kiasi cha dola 6,000 kila dakika, sawa na shilingi milioni 13 za Kitanzania. Huyo ndio Sultan Haji Hassan Bolkiah wa taifa la Brunei, taifa lililopo mashariki kusini mwa Asia, ambapo wananchi wote ni sawa na hakuna yoyote anayetozwa hata senti 5 katika huduma zote ambazo wanahudumiwa katika taifa hilo, zikiwemo za usafiri, hospitalini, shule na huduma nyingine zozote zile za kijamii zikiwa tayari zinalipwa na serikali. Kwa leo wacha niweke nukta hapa, mtazamaji wa Kismaty Online TV. Endelea kufuatilia kwa taarifa zaidi, matukio na simulizi mbalimbali za kusisimua kama hii.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.